Ukiwa umeenda kuchukua huu mzigo, kuna ujanja ujanja ambao unataka kutokea. Mimi kama mkuu wa wilaya naomba nikuonye usirudie. Kwa hisia zangu na nimejiridhisha, mlitaka kufanya kinyume na utaratibu wa maelekezo ya serikali. Huwezi kushinda tenda, unaenda kuchukua mzigo, gari haina mafuta. Kuchukua mzigo, gari haina upepo. Kuchukua mzigo, gari ni mbovu. Ikijirudia tena ufanye kazi Kisarawe. Lakini nina taarifa hapa, wafanyakazi wako, mzigo ukija kuchomwa wao wanavaa nguo, na hapa nakufanyia follow up masaa 24. Isitokee hata nguo moja ikapotea hapa, zote zichomwe. Unapokuwa unafanya kazi na serikali, wewe uwasaidie wananchi. Hizi nguo zikienda sokoni, akina mama mpaka dada yako, watoto wako watavaa, watapata saratani, kuna magonjwa. Na ndio maana serikali imezuia, lakini watu wenye tamaa wasiotosheka wanaamua kuingiza hii mzigo nchini. Sasa wasaidie TBS wateketeze huu mzigo, na kama utapata tenda nyingine Kisarawe, hakikisha umepanga muda wa kwenda kuchukua mzigo, kachukue mzigo, hakikisha magari yako ni mazima. Bado naendelea kukufanyia uchunguzi, nikijiridhisha kwa 100% ulitaka kufaulisha huu mzigo hapa Kisarawe, mimi nakufukuza kabisa, nakwambia. Kwa sababu gani? Mimi sina mzaha na watu wajanja wajanja kwenye mambo ya msingi. Huwezi kwenda kuchukua mzigo mpaka saa 8 usiku watu wamekaa, timu yangu ya ulinzi nasubiria mzigo hamna, gari haina mafuta. Unapopakilia mzigo pale pale kuna sheri ya mafuta. Unasemaje gari haina upepo? Kwa hiyo unataka mkurugenzi wa TBS ndio aje kuwekea upepo? Fanya hivyo bwana. Wewe ni kijana mdogo, umewekeza pesa nyingi sana, pata pesa zako kihalali. Tosheka na kile unachokipata. Sasa mimi niliona nije nikupe ujumbe wangu mimi mwenyewe hapa. Usirudie tena kufanya ulichokifanya juzi na jana kuleta huu mzigo Kisarawe. Na ni kwa nini gari ije ifike Tazara pale, zote gari mbili ziharibikia Tazama na Tazara, na pale Tazara tunajua kuna magodown. Ina maana kweli dereva aje gari ya kwanza iharibikie Tazara, hapo hapo gari ya pili iharibikie Tazara. Kwa nini? Sasa hayo ndo mashaka yangu, na nikiona ule mzigo kutoka saa 2 mpaka saa 9 saa 8 haupo. Kwa hiyo hili lisijirudie, niko serious na nitaendelea kufanya follow up masaa 24. Hili lisijirudie tena tena. Na huu mzigo, Mheshimiwa Mkurugenzi, nakuomba vyombo vitabaki hapa mpaka mzigo utakapoteketeza. Watafanya kwa zamu. Ikihisiwa kuna mzigo hata robota moja limetoka hapa, tunapafunga hapa, kwa sababu wewe umeenda kuhatarisha maisha ya wananchi. Sisi Kisarawe tumeamua, mlizoea kufanya kazi kwa mazoea, acheni mazoea, lazima msome upepo ukoje. Mimi nikupongeze sana kaimu mkurugenzi wa TBS kwa kazi kubwa na nzuri pamoja na Dararuru, lakini nipongeze vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Kisarawe kwa umadhubuti wa kuhakikisha kwamba mzigo umefika saiti na unaendelea. Na mkisema mmefunga mfunge, mkisema mnachoma mnachoma. Robota lolote lisifunguliwe kabla ya watu wangu hawajafika. Mkisema mnafungua saa 2, saa 2, sio tena wanafika saa 2 nyewe mmefungua saa 12. Hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo kila kitu kiende kwa utaratibu mliokubaliana na wataalamu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tukisema tunafunga, tunafunga. Tunaona kuna matunduku, mtu asije kwa anarusha pap pap pap. Tukisema tunaenda kura, tunasitisha, mnaenda kura. Yaani lazima muwe na utaratibu uliowekwa kuhakikisha kwamba huu mzigo unateketea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uendelee kula mema ya nchi, kupata tenda nyingine na nzuri. Sawa, wewe fuata utaratibu wako, pata ile uzuri, umeshinda tenda kihalali. Sasa inawezekana wasaidizi wako walienda hivi na hivi wakafanya. Hakikisha umepata vyombo vizuri, unachukua mzigo mkubwa kama huu. Tunashinda, mkurugenzi anashindwa kulala kwa ajili ya kitu kidogo, anajua mtu ameshinda tena mzigo uende. Sasa tena wewe unaanza kunyonga nyonga, wanakutafuta mzigo hamna. Ukiwa unasimamia mzigo kama huo, nenda mwenyewe site. Sawa bwana, mimi nimeona nikupe ujumbe wangu hilo.
Na nitoe angalizo, kama unaona una watumishi wajanja wajanja, fukuza, weka mtu. Hatuna uhaba wa tena, siku kuchagua, kwani na mpaka uende degree. Sisi kuchambua tu, unazipanga, unajiasanisha, unatupia humo. Unavaa mask, lakini hakikisha wale wataalamu wanasimamia pale wana vifaa ambavyo ni vizuri. Hizi mask ni nyepesi, tafuta zile ambazo hazipitishi hewa. Unaona ni watano, unanunua bei ndogo. Tumia pesa upate pesa, watu wako wewe na afya. Baada ya hapo unaugua TB. Haya, angalia vipodozi hivi. Mtu unasikia 5 20, 5 100, kumbe unaenda kuua ngozi. Jitahidini sana, hii mizigo yote ishe hii jamani. Na ndio maana ukikuta uso wa baadhi ya dada zetu huku kuna kuwa na chloroquine, huku Panado, kumbe watu wanaua watu wetu. Nitoe wito kwa dada zangu, sio weupe ndo uzuri. Black wanakwambia black beauty, huwezi ukaupata. Hakuna mtu ambaye anaweza akagaramika kuwa mweusi. Kwa hiyo tusiwe na mentality zile ambazo zinatupelekea kuhatarisha maisha yetu, na ndio maana kuna kuwa na magonjwa mengi sana ya ngozi. Kwa sababu gani? Tunapenda kujikoboa, tusipende vitu ambavyo ni cheap. Kwa dada zangu na kina mama, unakutana na mama uso wote umechubuka kwa ajili ya vipodozi safe. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana TBS mkurugenzi kwa kazi kubwa na nzuri sana sana sana. Na mimi naomba nikuhakikishie kwamba hapa Kisarawe tutasimamia vyote vitachomwa. Na nyinyi watumishi wa hapa msirubunike kuchukua hivi vitu, hata kama ni moja, ni sumu. Unaenda kuhatarisha na kuua, kuhatarisha uhai wako. Hii ni sumu kwenye mwili, usije ukachukua vinaenda kuuzwa huko. Waandishi wa habari, napenda niipongeze sana shirika la viwango nchini TBS kwa kazi kubwa na nzuri sana, kwa sababu hii ni vita ya uchumi. Ukiona mzigo wa shilingi zaidi ya milioni 300 umekamatwa, umesafirishwa mpaka umefika hapa, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa ambayo tunahitaji kuwapongeza TBS. Nikupongeze sana daktari dadangu mpendwa Kandida Shirima, kaimu mkurugenzi wa TBS. Lakini pili, mkuu wa kanda mashariki dadangu Ruru. Mimi kama mkuu wa wilaya tulipokea barua kwamba TBS kuna mzigo wanakuja kuuteketeza. Tulikaa na vyombo vya ulinzi na usalama, tukaweka mikakati mizuri. Mzigo tumeupokea na tumeendelea kuusimamia na tutausimamia mpaka uteketee wote huu mzigo. Lakini pili, ni waombe watu ambao wanaingiza bidhaa kinyemera nchini waache. Ukiona hivi vipodozi hapa vyote ni sumu, ni fake. Ukiona hizi nguo hapa, kuna nguo za ndani sindiria na underwear hizi wakivaa, ndio maana unasikia akina mama wameumwa fangasi. Kuna socks ambao watu wana mafangasi, unaweza kukuta hapa ni maambukizi, lakini kuna sindiria hizi akina mama wakivaa, unasikia mama amekatwa titi, kwa sababu zinakuja zina magonjwa zimekaa. Kwa hiyo tamaa ya baadhi ya wafanyabiashara isisababishe kuhatarisha maisha ya wananchi wetu. Serikali imeshapiga marufuku. Ndugu waandishi habari, nyinyi ni mashahidi. Ukipanda kwenye daradara, ukiwa sokoni, ukiwa barabarani, unakuta dada ana sura ngozi 3 mpaka 4 tofauti, huku nyeupe, huku nyeusi, katikati mabaka. Lakini inasababishwa na watu wanaoingiza vipodozi feki nchini, ambavyo baadaye inaleta kansa kwa watu wetu. Kwa hiyo nipongeze TBS kwa kazi hii. Lakini pili, wale wenye dhamana ya kusimamia mipaka ya magendo waimarishe ulinzi, kwa sababu hivi vipodozi vyote vimeingia nchini kwa njia ambazo sio halali. Sasa tujiulize, vimeingiaje hivi? Wapi? Kila mtu atimize jukumu lake. Tukiwa kitu kimoja, tukaacha tamaa ya kujitafutia utajiri kinyume na utaratibu, tutasave maisha ya watu wetu. Nami naomba nikuahidi mkurugenzi, hapa Kisarawe mzigo ulivyoingia mpakani uko salama sana, na watu walio wenye dhamana ya kushinda hizi tenda, hakikisheni mnasimamia kutekeleza maelekezo ya serikali bila compromising yoyote. Hakikisha mzigo huu unateketea. Na nimuombe mkurugenzi wa G20, ndugu yangu, simamia hili swala vizuri, nisione hata sabuni moja mswaki umetoka. Tukibainika umeenda nje ya utaratibu, tunakupiga shoti Na show yetu tukipiga haina lele mama, ni show nzito kwa sababu hatuna mzaha kabisa na vitu vinavyodiri na maisha ya watu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anataka waone wananchi wake wanaishi maisha mazuri mema yasiyokuwa na changamoto yoyote ya kuondolea maradhi. Watu wengi sana wamepata matatizo mbalimbali ya kiafya kwa ajili ya hivi vitu ambavyo ni vyenye sumu.